Kama ulivyokuwa umeuliza swali lako la msingi, ni kwamba treni hizi toka tumeanza jana kama ambavyo ilikuwa imetangazwa kwamba tungeanza huduma zetu kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam tarehe 25 ya mwezi wa 7. Kimsingi treni zimeanza jana. Jana asubuhi tumekuwa na treni ya kwanza ambayo imeondoka hapa saa 11:30 asubuhi. Na pia tukawa na treni ya pili
Wale wakali wa kuuza washing machine Tanzania si wengine ni Lifetime Store. Wamewajia na product mpya ya bidhaa za washing machine ambayo hii ni industrial washing machine. Wana mashine tofauti tofauti. Sasa kazi ya hizi mashine za industrial washing machine zinafua na kukausha, ambazo hizi hapa zipo kuanzia kilogramu 15 mpaka kilogramu 100, na hizi madhubuti sana kwa biashara ya laundry, hospital, hotel na taasisi kubwa. Karibuni sana kwa huduma zinapatikana. Wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini kujipatia heavy duty washing machine. Hii ni industrial washing machine bwana. Lifetime Store wametisha kinoma noma, simu ziite.
ambayo imeondoka saa 11:30 jioni. Na leo asubuhi tulikuwa tuna treni nyingine ambayo ni ya tatu toka tumeanza, imeondoka saa 11:30 alfajiri. Na pia tumekuwa na treni nyingine tena jioni hii ambayo nafikiri itaondoka wakati wote kuanzia sasa. Well, kimsingi ni kwamba mwitikio wa watu ni mkubwa sana sana. Inaonekana kabisa kweli Watanzania, wana Dodoma, hata wana Dar es Salaam, kwa sababu nimeona hata treni ambazo zinaingia kutoka Dar es Salaam kiukweli zinakuja zimejaa kabisa. Kama pa kwetu sisi treni ya jana ya kwanza imeondoka ilikuwa imejaa. Treni ya pili imeondoka jioni ilikuwa imejaa pia. Na treni ya tatu imeondoka asubuhi ilikuwa imejaa. Treni ya nne ambayo inaondoka sasa imejaa na mpaka watu wengine wanakata treni ya alfajiri sasa kesho. Na kingine ni kwamba ushauri wangu kwanza kwa wateja wetu, kwanza tunaendelea kuwakaribisha sana katika huduma hii ya usafiri wa treni hizi za kisasa. Kama ambavyo serikali yetu hii kuanzia awamu ya 5 na awamu ya 6 wamesimamia maono yao na kuhakikisha kwamba huduma ya treni hii ya kiwango cha kimataifa inaanza. Ni jukumu sasa, ni nafasi yao Watanzania wote kutumia huduma hii kwa sababu ipo kwa ajili yao. Umuhimu wake ni kwamba kwanza kabisa ni huduma ambazo zinakwenda kwa haraka. Ukiacha ndege ambayo ni haraka zaidi, inayofuata ni treni hii ya kiwango cha kimataifa, na ni salama, inakwenda kwa haraka kiasi kwamba tunazungumzia hapa sisi tunachukua abiria 1000 ambao kimahesabu ni kwamba abiria 1000 wote wanaingia Dar es Salaam kwa mara moja katikati ya jiji Dar es Salaam, tofauti na huduma zingine ambazo pengine wangeweza kwenda wakaingia kwa mafungu. Kwa kwetu sisi hii tunasema nafasi kubwa sana ambayo Watanzania wote wanakaribishwa waweze kuitumia kwa ajili ya maendeleo yao, lakini pia kusapoti uchumi wa taifa letu. Kwanza wanatakiwa kufahamu kwamba kuhusiana na huduma zetu, sio lazima ununue treni muda mfupi kabla ya kuondoka. Sisi tunauza tiketi zetu hata kama ni wiki moja kabla. Kwa Watanzania wanatakiwa kujua kwamba wanapaswa kununua tiketi zao mapema zaidi, iwe ni siku 2, 3, 4, 5, hata mwezi kabla, ili aweze kupumzika kufanya mambo yake akijua si labda baada ya siku 5 alfajiri au jioni nitasafiri kuelekea mahali anakotaka kwenda. Kwa hiyo ni vizuri wakanunua zile tiketi zao mapema ili kuweza kuwa katika nafasi ya kufanya majukumu yao mengine, lakini pia wakija hapa wanakuwa hawana tension, wanafika, wanapanda gari, wanaondoka, kuliko ya kusubiri mpaka dakika ya mwisho kwamba unataka kununua tiketi. Matokeo yake ukifika hapa unakuta gari wa Tanzania wenzako wamepanda, wamejaa, unaona kama vile unasononeka, lakini kumbe ulipaswa kununua tiketi yako mapema ili uweze kusafiri ukiwa katika nafasi ya mapumziko na utulivu wa kutosha.
Na leo nimemsindikiza mama hapa, mama yangu anasafiri, na tumependa kwa kweli huduma kuanzia tunaingia, mapokezi mazuri, reception pale wanakaribisha watu vizuri, na kama unahitaji maelekezo fulani wanakupa. Kiukweli watu wanasifia. Watu wanasifia ile kitu ambayo inafanyika hapo nje, maelekezo. Kwanza ile approach ya mtu anapokuja anakaribishwa vizuri, alafu anaelekezwa mahala vizuri, mahala sahihi. Na tumekuja kama unavyoona, watu wamekaa, kila mtu ana furaha, wengi wanafurahia kitu hichi, kitu ambacho ni kimeweka historia mpya pengine kwenye nchi yetu, na watu wengi wamependa. Hata mimi mwenyewe pia nimevutiwa zaidi. So I think this week na mimi naweza nikasafiri. Kwanza tunapongeza kazi zinazofanywa na serikali yetu na tunatambua mchango wao kwetu na tunazidi kuwaombea Kikubwa ni hicho, tunawaombea kwa Mungu aendelee kuwapa maarifa zaidi na hekima katika kutuletea maendeleo kama haya, kwa sababu generation yetu sisi zaidi imebase kwa masuala ya teknolojia zaidi, kama usafirishaji wa kisasa. Tutoke kule kwenye uzamani tuje huku. Kwa hiyo tunaiombea serikali yetu na kazi inayofanywa nzuri, Mungu aendelee kuwabariki sana viongozi, hasa mama yetu Mama Rais Samia, Mungu aendelee kumpa maisha marefu pia, na viongozi wanaosaidiana naye waendelee kumshauri katika kuyajenga yale mazuri, tupate vitu kama hivi. Kwa hiyo sisi tunashukuru na tunapongeza sana, na tunawaalika watu wengine waje Dodoma kupitia usafiri huu. Ni chap na wanaofurahia kwa kweli.
Yeah. Kuna mabadiliko makubwa sana, na nimesafiri mara nyingi kwa gari. Jana nilisafiri kwa treni kuja huku, nimeona tofauti kubwa, ulimwengu mwingine kabisa. Kuna usalama kikubwa kabisa, usalama, comfortability, burudani, huduma nzuri, unapata viburudisho, kufika kwa wakati, kutumia muda mfupi zaidi kufika Dodoma kutoka Dar es Salaam.
Nimechagua kwanza kwa sababu ni usafiri mpya katika nchi yetu ya Tanzania, na pia ni kuunga jitihada za rais wetu, na pia ni usafiri wa haraka. Kwa hiyo nimefurahi kusafiri nao.
Huwa natumia usafiri wa basi kwenda Kilosa na natumia masaa mengi, karibia masaa 5, na hata juzi nilivyokata tiketi nimeona kidogo nauli iko tofauti. Sawa, kwa sababu kusafiri na Yanki kama huyu mwanangu nikisafiri naye namlipia nauli ya mtu mzima. Sawa, lakini sasa hivi namlipia nusu ya nauli na nauli iko very reasonable. Kwa hiyo trip moja ya basi kwenda naye huyu hapa, yani trip ya kwenda na kurudi, gharama yake ni kubwa sana. Ya trip moja ya basi hapa kwa kutumia SGR nimeenda na kurudi. Itabadilisha kwa kiasi kikubwa sana pia, na kama jinsi walivyopanga kwamba ikija masuala ya kwenye mizigo, treni ya mizigo itasaidia sana, kwa sababu pia mimi ni mjasiriamali wa maziwa na maziwa nayatolea Kilosa. Kazi ni kubwa sana na inapaswa tumunge mkono kwa sababu juhudi zinaonekana. Yeah, kwa wale matomaso kwamba sisi tunaona. Sasa there's no way out on this. Yeah, tunashukuru sana.
Kwa kweli usafiri wa treni kwanza unaonekana ni usafiri ambao ni reliable, alafu na wa uhakika. Kwa hiyo kwanza ninapokata tiketi najua na uhakika na safari yangu, pia naweza kufika mapema nikafanya shughuli zangu mapema, nikasevu muda, nikaendelea kufanya shughuli zingine pia. Kwa leo ni mara ya kwanza. Nategemea huduma nzuri kulingana na jinsi ninavyoona matangazo yanatangazwa na TRC. Kampuni yetu pendwa, tunaipenda, tunaiamini na tuko nyuma kuisupport serikali yetu ya mama kwa jinsi anavyoonyesha juhudi ya kuleta mradi mkubwa kama huu. Tuko nchi nyingi sana Afrika, lakini Tanzania naweza kusema tumebahatika na tumebarikiwa kuwa na kitu kama hiki ambacho watu wengi wanatamani kuwa nacho. Kwa hiyo ningewaomba wafanyakazi wote wa TRC, wa Tanzania wote tushirikiane kutunza hii reli yetu na hii treni kwa sababu ni mali yetu, ni kodi zetu hizi. Yeah.